Ulikuja tu ukiingia tu ukianza kuongea venye unataka.
Sasa unajua wewe ndio ulifanya.
Hata kama
Singekuja kwanza kuongea kama sijapata information full venye ulikuwa umefanya.
ulifaa ukuje uniulize na mimi kwa saidi yangu na uniulize sababu, sio kukuja kusema venye unataka. Ni mtu unasikizanga saidi zote mbili. Wewe hukusikiza. Ulikuja tu kuanza makelele makelele. Na mimi ni pia ni mtu mkubwa na mimi ni dada yako mkubwa. Kwa hivyo hata kukuja kwangu ulifaa ukuja na heshima.
Unajua kitu ilifanya nikakuja nikiwa na makelele hivyo. Wewe unaenda unalewa, unalala kwa mtaro, watoto hawapikiwi chakula, wanakaa hivyo. Sasa ningekuja, unge expect mimi nikuje nikiwa nacheka cheka?
Venye ulikuja ulipata wakilia juu ya njaa. Ulikuja ukawapikia.
Sio siku ulijua nakuja ndo maana labda uliwapikia wakakula.
Nilijuaje na sikuwa najua unakuja? Si mliingia tu mkaanza kuongea. Mzee kama amenyamaza, wewe ndio tau sauti yako iko juu iko juu. Na ni kwangu.
Hata kama ni kwako dadangu, unafaa kubadilika.
Kubadilika naweza badilika, lakini sio venye unafikiria. Ni pole pole. Hata kulewa, hata mtu wa sigara hachagi sigara siku moja. Ni pole pole na unafaa ujue hivyo. Na siku ile hata wewe utaoa, ujaribu kusimamisha kwako bila makelele. Juu mimi saa hizi niko na hasira na wewe. Juu kitu ya kwanza umeambia mpaka wazazi. Ukarudi ukaambia madada zangu wote. Masista in law wote wanajua na ni wewe tu, hakuna mtu mwingine. Ni kama ilikuwa tangazo, unatangaza na saa hizo ati unakuja kujenga boma.
Sasa okay, dada zetu pia wanafaa wafuate mfano wako. Ni mfano gani huo watakuwa wanafuata eti wa dada mwenye anakunywa pombe, analewa, anakosa kupikia watoto wake?
Watoto wangu saa hii ni wakubwa, nimewalea, nimewafikisha hapo, na hiyo tu pombe. Bwanangu namuoshanga, anang'ara hivyo tu nikilewa.
Na mbona sasa analalamika?
Wewe ndio nani? Kulalamika ni lazima na kulalamika sio vibaya, lakini mwenye anatuma sio mwenye alifaa kutuma. Hata beta angetuma mtu wa nje kuliko wewe ndugu yangu.
Sasa umefika hapo.
Nimefika hapo juu mimi sijafika wakati wa kusamehea. Unipee wakati nifikirie, uongee na wenye uliwaambia, uwaambie, labda uende ukiwaambia tu venye nilikuwa nasema nilikuwa nakosea, nilikuwa nadanganya juu wenyewe hawajai niona. Wewe ndio ulisema unanionaga na sio kuniona, uliambiwa lakini ikakuwa hiyo ndio language.
Siwezi enda kuambia eti nilikuwa nadanganya wakati mambo imeshalipuka. Na isitoshe hiyo nitakuwa nadanganya juu vitu niliwaambia ni za ukweli. Si huo unalewa? Wewe unakunywa pombe?
Nalewa lakini nalewa kwangu. Kuna siku gani nimeenda kwa mamangu nimelewa ama kwa babangu? Si mimi najua kujimaintain. Ningekuwa mrefu ningekuwa naenda nyumbani nimelewa.
Juu unaogopa, unajua baba ni mkali.
Hata kama ni mkali, kuna ile unalewa unajisahau, unaenda mpaka nyumbani unakunywa. Sasa nakunywaga kwangu, venye tulisikizana na bwana yangu, na ukikuja kwangu, shughulika na yenye imekuleta, sio kukuja kukelele kelele kwangu.
Na ile ya kulala kwa mtaro na mlielewana leo ukilala kwa mtaro?
Alinipea ruhusa. Na ndio unaona hajai nitupa. Ni miaka ngapi tuko naye?
Hata kama mmekaa hiyo miaka yote, lakini sasa mbona uleo ukilala kwa mtaro? Kulewa si mbaya. Kukunywa pombe unaweza kunywa, lakini unakunywa kiasi. Wewe unakunywa mpaka unajisahau. Unaokotwa huko kwa mtaro, umejipaka matope, unakaa kitu ingine hata sijui.
Ni sawa juu ni maisha yangu niliamua. Iko hivyo. Na kama stress zangu zinaishianga hapo, huwezi jua.
Sasa dadangu, ni stress gani uko nazo? Bwana ndio huyo ana provide, watoto wanasoma, kila kitu iko sawa, pesa unapewa, zingine unalewa nazo. Sasa stress gani inakusumbua dadangu shwari?
As long as naweza kulewa na ninawekelea chakula kwa meza, sichukuagi pesa ya chakula ya watoto na kunywa, mi sioni shida.
Mimi nataka unisamee, na before unisamee nataka unihakikishie kwamba utaacha pombe. Sababu hata kama umenisamea na bado unakunywa pombe, bado tu nakuja kwako nikikukelelesha. Siwezi kudanganya
Kwa hivyo umekuja kuomba msamaha na tena utakuja tena kuleta tu kitu kama hiyo hiyo tu ulileta.
kama utaendelea kunywa pombe.
Pombe siachi, ni my hobby, sitawacha. Hiyo wacha tusikizane, hiyo siwezi acha. Ikuyaje ikuyaje, hiyo nitakunywa.
Kama unakunywa pombe, mimi hata basi sioni haja ya kunisamea, sababu mimi bado tu nakuja kwako kukukelelesha.
Mimi kwanza siku yenye utakuja utajua mimi ndio mkubwa.